Jue kwamba hizi ni rasharasha, tunakwenda kwenye masika.
Baada ya Mahakama Kuu Mbeya Alhamisi kukataa kesi inayopinga makubaliano kati ya Serikali Kuu ya Tanzania na Dubai ambayo yataruhusu kampuni ya vifaa vya usafirishaji ya Dubai DP World kuboresha na kukuza na kuendesha sehemu kadhaa za bandari ya Dar es Salaam. Mwanasheria Mwabukusi aliweka wazi kwamba hata aje IGP nyumbani kwake, yeye swala la maandamano hatoweza kuliacha. Mwabukusi ni mmoja wa mawakili walioiwakilisha upande wa waombaji katika kesi hiyo. Alirudia msimamo wa Lusako kuhusu hukumu, akiwaambia waandishi wa habari kuwa wamesikia mahakama lakini hawakubaliani nayo kwa msingi wa kisheria. Yeye alisema amekuwa mwenye sauti kubwa kupinga makubaliano hayo. Aliwaambia wafuasi nje ya mahakama siku ya Alhamisi kwamba mstari mwingine wa mapambano dhidi ya makubaliano hayo lazima uanzishwe, akisema maandamano makubwa ya kitaifa yataandaliwa kuonyesha upinzani wa watu kwa makubaliano hayo. Sasa leo siku ya Ijumaa, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amezungumza na kupinga vikali kwa wale ambao watahitaji kuanzisha maandamano hayo. Huyu hapa mkuu wa jeshi la polisi akifunguka zaidi.
Nimewaita kuongelea jambo moja ambalo linatokana na taarifa ambayo imeanza kusambaa tangu jana tarehe 10 kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hii inahusu kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Tuliamini hoja za bandari hujibiwa kwa hoja, na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini. Nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa, kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi. Lakini jambo la pili ni kuwaomba wananchi wa Tanzania wawapuuze watu hawa. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi salama. Hawa wasitake kuwashawishi wakaingiza nchi kwenye machafuko. Hatujawahi kufika huko na hatutakaa tufike kule. Lakini niongeze tu sehemu ya tatu, kwa hawa hawa wachochezi ni wataarifu Jeshi letu la polisi ni jeshi imara sana, wasitikise kiberiti. Kama waliwahi kutikisa wakaguswa kule nyuma, wasiende hatua nyingine. Huku wanakoshawishi kwenda ni sehemu mbaya sana. Kwa hiyo ninawaonya wasijaribu tena kuendelea kufanya ushawishi na uchochezi huo. Lakini wananchi wetu wawe watulivu, waendelee kuishi kwa amani na utulivu kama ambavyo ni mazoea, taratibu na desturi za nchi hii. Na mwisho, hatukubaliani na aina yoyote ya uhalifu wowote ule. Tulitegemea kama kuna malengo ya kisiasa basi yaende.
Proceedings ili tuweze kuchambua kitaalamu, tuone namna ya kwenda mahakama ya rufani. Lakini mjue kwamba kuna mambo yanayoleta utata. Jambo lingine ni wenzetu wameshaanza kufanyia marekebisho, yani wanapambana na kesi hii nje, wanakimbiza marekebisho bungeni. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani tufanye hatua za ziada ili kuona kwamba nchi haichezewi. Nchi haichezewi. Na niliwaambia Watanganyika kuna mambo ya kisheria, hayo tuachieni kisheria. Lakini sasa ninakwenda kuvua joho, nitazungumza kama Mtanganyika na tutaingia barabarani. Sasa tutakachokwenda kufanya, nimeshatoa briefing kama wakili, nimetoa briefing kama wakili na nikieleza kila kitu nini kitafanyika. Sasa tuna upande wa pili ambapo sisi Watanganyika tuna haki za kujumuika na haki za kisheria. Tunakwenda kutoa mwongozo kwa Watanganyika wote na mjiandae bila hofu, bila uoga, bila kutetereshwa. Tutatoa taarifa ya maandamano, hayatakuwa na ukomo kama mradi mkataba huu usivyokuwa na ukomo. Kwa hiyo wale wa kisheria wataendelea na sheria ndani ya mahakama. Sisi tutarudi kwenye jukwaa kwa sababu mahakama imeshatamka, mmesikia wote, na hukumu ipo. Mkataba una matatizo, lakini imesema hatuna oda, lakini kwamba watarekebisha kwa sababu kuna kifungu cha marekebisho. Sasa hicho kifungu cha marekebisho kitarekebishwa kisiasa. Tunaingia kwenye mashauriano na tuwe na moyo mkuu. Kulinda rasilimali ya taifa sio uhaini. Tutasimamia taifa hili. Enzi za kupoteza, kuacha watu wachezee rasilimali na misingi ya taifa hili zimekwisha. Waelewe, Mungu yuko upande wetu. Hatutahofu, hatutaogopa, wala hatutababaishwa na mtu yeyote. Tutatoa taarifa kama sheria inavyotaka kwa wahusika, na tutawataarifu Watanganyika kwamba ni wakati sasa wa kuzilinda rasilimali zetu kwa kutumia utashi wetu huru wa kikatiba kwa kueleza hisia zetu kupitia civil movement. Civil movement, maandamano na mikutano ya hadhara. Na mikutano hii tutaifanya kwenye key area, sio tunaenda kuandamana Busokelo. Kule kule ziliko bandari zetu, kule kule walioko waliokaa na mikataba hii kabatini, ndiko tutakakowawajibisha na kuisimamia. Kwa hiyo tunaamini wakati wataalamu wa kisheria wakiendelea na michakato ya kisheria, na sisi tutaendelea na michakato ya nini? Ya kiraia, ya kisiasa, ya kikatiba, chini ya kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa nini? Salama. Na baada ya kusema hilo, niwashukuru nyote kwa kufika na kwa kuonyesha mshikamano. Mumetuma ujumbe kwamba yule aliyejidai kutusemea sio wa kwetu, ana Mbeya yake mwenyewe. Wenye Mbeya ndio nyinyi ambao mko hapa, mumetuma ujumbe. Mbeya hatutakubali mkataba huu kwa sababu sisi ni wahanga.
Tuna ziwa Nyasa.